Leo katika historia ya miaka 20 iliyopita, yani tarehe 7 Oktoba ya mwaka 2001, linakumbukwa tukio kubwa kule nchini Afghanistan baada ya Marekani kulivamia taifa hilo. Uvamizi huo umefanyika kwa kigezo cha kuliangamiza kabisa kundi la wanamgambo la Al-Qaeda ambalo kwa mujibu wa taarifa kutoka Washington nchini humo ni kwamba kundi hilo lilihusika na tukio la Septemba 11 la mwaka 2001 kule nchini Marekani. Katika kipindi cha wiki kadhaa, ndege za kivita za Marekani zilionekana kufanya mashambulizi mara kwa mara dhidi ya ngome ya kundi hilo la Taliban ambalo katika kipindi hicho lilikuwa likidhibiti eneo kubwa la ardhi nchini Afghanistan, sambamba na pia kuliunga mkono kundi la Al-Qaeda lililokuwa likiongozwa na aliyekuwa kiongozi mkuu wa kundi hilo Osama bin Laden. Mashambulizi hayo mazito ya Marekani yaliua pia na kujeruhi maelfu ya raia wasio na hatia, hasa ikielezwa kuwa watu hao wasio na hatia wa Afghanistan walikuwa wengi wao ni watoto, kina mama, lakini pia watu hao walilazimika kuwa wakimbizi na kuyahama makazi yao. Hata hivyo, pamoja na Marekani kusaidiwa na muungano wa vikosi vya kaskazini mwa Afghanistan na kufanikiwa kuuangusha utawala wa Taliban, hadi leo haijaweza kuweka wazi wala kuwatia nguvuni baadhi ya viongozi wa kundi hilo la Taliban. Siku kama ya leo miaka 20 iliyopita, yani tarehe 7 Oktoba ya mwaka 2001, linakumbukwa tukio kubwa kule nchini Afghanistan baada ya kikosi cha Marekani kuvamia taifa hilo na pia kulishambulia.